Bwana, mambo vipi bwana?
Kama kawaida umekutana na mzee wa kibegi cha makombe hapa cha wanasimba kindakindaki, wazee wa unyama mwingi, ubaya ubera. Tuko hapa kwa ajili ya chama letu. Leo tunaenda kukutana na Coastal Union. Tunaamini kabisa kutakuwepo na game nzuri, burudani itakuwepo mida saa 9. Huko kwingine kutafanyika mabonanza tu. Naam.
Hiki kibegi cha makombe kimeshapoteza kombe la ngao ya jamii. Linalofuata ni ligi kuu ya Tanzania bara. Vipi? Uwezo mnao?
Uwezo tunao, ngao ya jamii imekuwa ni baraa kwetu sisi. Huwa itupi, yani tukishachukua kama tumechukua mkosi. Kwa hiyo haikuwa kwenye mipango yetu. Tumeenda kujipanga vizuri, tunahitaji makombe ya CRDB, kombe la ligi kuu, umeshaelewa? Tunataka makombe makubwa makubwa ndani ya nchi hii. Kwa hiyo kombe hili dogo hili tumewaachia wenyewe wadogo wapambane nayo. Ndio.
Leo limekuwa kombe dogo.
Leo wanaenda kupambana wadogo, wataenda kukutana na hicho ambacho wanahitaji wenyewe, kama atachukua Yanga, kama atachukua nani, fresh tu. Lakini sisi tunaenda leo tunaenda kufanya kitu fulani hivi, kunyosha nyosha viungo, umeshaelewa, kuwaonesha vijana namna jinsi tunavyopima umri, kikosi jinsi tulivyokisajili, watu wa maana sana wako mle ndani. Kwa hiyo tunaamini kabisa Simba yetu imeimarika, na hii si ndio kipimo chetu ambacho tunaamini kabisa Simba tuliyohitaji ndio hii hapa. Unaona matokeo tumeyapata mabovu sana juu mechi iliyopita, lakini sio mabovu juu ya wanasimba, yalikuwa ni mabovu katika kisoka kwamba tumeferi hiyo mechi, lakini pia haikuwa kwenye mipango yetu kama nilivyosema awali.
Unadhani kwamba wapinzani wenu wamewazidi mbali sana?
Hakuna wapinzani wetu hawa wametuzidi umri tu, lakini ukija kwenye masuala ya maendeleo, masuala ya muunganiko, masuala ya kimpira, sisi tuko mbali sana. Heshima ya nchi hii hapa imetengenezwa na mnyama Simba, umeshaelewa? Ukija heshima ya michuano ya kafu imetengenezwa na mnyama Simba, umeshaelewa? Ukija kufuatiliwa, yani wamesababisha mpaka sasa champion itakosa mvuto, watu wote wataama kuitizama shirikisho la kafu.
Kwa maana kwamba Simba kukosa Champions League itakosa mvuto.
Namna tayari yani wamekwisha, kafu yenyewe imeposti bwana, tunahama wapi? Tunahamia kuifuatilia Simba ikiwa inacheza shirikisho, kwa sababu huku ndiko kuna burudani. Lakini kule tifua tifua tujui kama watafika mbali, kwa sababu kwanza kule sio sehemu zao. Ukija Azamu ndio mara ya kwanza kabisa katika kushiriki michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ukija huyu ndugu yetu mwingine ndio mara ya pili anajisogeza sogeza. Kwa hiyo tuna maana kwamba machampion wa mambo haya hapa ni Simba na Simba Sport Club, tunaamini na mashabiki tuko hapa kwa ajili ya kuungana, tuko na wanachama tumeungana, ukija viongozi wameungana, hakuna migogoro, hakuna sijui mashtaka ya magoma huku, hakuna sijui huku hakuna.
Huku Magoma hamna huku.
Wewe unaona watu ni meno yote, watu wanafurahi, watu wana enjoy, tutafurahia mpira hivi sasa wana Simba. Kwa hatuna tabu.
Bwana, wanasema kwamba Simba mnahitaji striker. Tumemshuhudia kocha anasema kwamba tatizo la Simba ni ushambuliaji pale. Wamesema wanagonga timu, wanagonga mlango pale Mamelodi Sundowns. Abubakar Nassir, vipi?
Naam, ni kweli tunaweza tukaleta striker ambaye anaweza akawa ni mfumaniazi,
Bwana Nyazi,
mtu ambaye anaweza akawa ni hatari zaidi kwenye lango, lakini tunaamini kwamba mwalimu ametoa maelekezo mazuri pia. Amesema kama akikosekana basi ataitengeneza timu ambayo itakuwa inatengeneza nafasi na inapata magoli kupitia viungo wake, lakini pia hata mawinga wake. Kwa hiyo tunaamini kabisa Simba inaenda kujiimarisha kwa sababu tuna kocha wa mpira, kocha wa mbinu, kocha hatarishi. Huyu ni mwamba kweli kweli. Fadlu Davids ni bonge la kocha. Yaani kiufupi sasa hivi wajipange, wajiandae. Tunaenda kutoa burudani kila mkoa. Tunaenda kutoa burudani kila tutakayekutana naye ajipange. Tunaenda kupima umri, tunaenda kuwaonesha kwamba namna jinsi ambavyo Simba amekosa ngao ya jamii, lakini pia makombe baadhi katika msimu uliopita. Tunaenda kujijenga, tumeenda kujitengeneza na tunaamini Simba mpya hii inakuja.
Mashabiki wa Simba ni kama mna imani kubwa sana na timu yenu. Mmepoteza mbele ya Young Africans, lakini tumeona mashabiki wa Simba wamefurahishwa na performance ya Simba. Hatujazoea hiki kitu. Mara nyingi huwa mnapiga kelele sana sana. Safari hii imekuwa tofauti. Nini sababu?
Tumetekelezewa kile tulichokuwa tukihitaji. Tulihitaji usajili wa maana, tulihitaji vijana wadogo, tulihitaji mabadiliko ya timu. Tumeona ni kweli wametoka wazee wengi sana pale. Tukija kwenye upande wa ubora wa timu, tumeona vijana wanakuja kina Steven Mukwala, kina Joshua Mutale. Kuna watu wamekuja pale hatarishi sana. Tumeleta watu wa mpira. Kwa hiyo hichi ndicho kinachowafurahisha wana Simba. Na tumeona kuna timu imejipanga ndani ya misimu mitatu, lakini imekuja kuvuja jasho na timu ambayo Imejipanga ndani ya wiki tatu tu. Kwa hiyo tunaona kwamba wiki tatu tu ilitosha kabisa kumpoteza Pacome ndani ya uwanja. Wiki tatu zimempoteza Aziz Ki kabisa, haoni wala atizami. Yani tumepoteza. Sasa kwa namna hii tunaenda kutengeneza timu bora sana. Wana Simba tuko pamoja na timu yetu mwanzo mwisho kuhakikisha kwamba hili chama likiwa vizuri ni mwanzo wa burudani.
Msimu ujao itakuwaje bwana?
Ni moto, ni moto, ni moto. Yaani katika jambo ambalo usiwe mbali na wanasimba wa kipindi cha furaha, ni kipindi ambacho msimu huu ambao unaanza. Tunaamini kabisa tunaenda kujipanga. Tunaenda pale KMC ambapo ndio uwanja wetu wa nyumbani. Bila shaka pale ndipo patakuwa ni machinjioni pale. Kila atakaye kanyaga pale, wewe okota mifupa tu, nyama tayari tutakuwa tumekushamaliza. Naam.
Makombe anarejea sasa hivi.
Uhakika, na ndio maana unaona kibegi cha makombe kimeandaliwa vizuri, kimependeza vizuri, tofauti na msimu uliopita kilikuwa kimechoka choka, hivi sasa kimeona usajili wa maana, kimeng'aa, kimependeza. Yaani kiufupi sasa hivi ni watu wa bashasha. Tunafurahi, tuna enjoy, tunaamini Simba yetu imeenda kujiimarisha zaidi. Naam.
Kila mahali timu inapokwenda basi kibegi nacho kipo nyuma yake.
Hichi ndicho ilipo Simba na sisi tupo. Yani kikanyaga popote, sio kwenye mechi tu, hata kwenye matamasha ya Simba huwezi kukosa kibegi cha makombe. Ukija kwenye mabonanza, yani kiufupi, yani kila sehemu sisi tupo.
Vipi kwenye shirikisho pia kombe linarudi Tanzania?
Hiyo ndo wasiwasi. Usajili huu ambao umefanyika wa bilioni karibia 6 hivi. Umekushaelewa? Maana yake ni usajili wa kwenda kuchukua kombe la shirikisho CAF. Kwa tunaamini kabisa hakuna tunachokipoteza, tumejiandaa vizuri.
Kila kitu mmebeba.
Naam.
Una wasiwasi na wapinzani wenu? Umeona pale wanachama Pacome, Dube wanasema nyie hamuogopi?
Aha, hiyo ni kauli ambayo anatakiwa waambie watu wao kule nyumbani. Sisi tunaamini kabisa kwa Simba hii hapa tumejiimarisha zaidi. Ukija kwenye upande wa perform, ukimwangalia labda tuseme huyu nani huyu ambaye sasa hivi ni mchezaji ambaye ni hatarishi sana, Joshua Mutale.
SGR ile.
Ile ni SGR, umeshaelewa? Imepoteza kabisa muonekano wa Yanga kwamba Yanga ni timu ya namna gani. Ukija kwenye upande wa perform ya mchezaji mmoja mmoja juu ya Simba, ama hakika sasa hivi Simba imejiimarisha. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, makombe tunarudisha. Kibegi cha makombe kwa ajili ya kuweka makombe. Kwa hiyo tumejiimarisha vizuri. Tajiri karudi.
Yule striker mrefu kuliko goli vipi performance yake?
Yule yuko vizuri, lakini pia tunahitaji mzuri zaidi yake.
Wanasema bwana alikosa penalti ile.
Ni moja mchezo bro, kwa sababu tumekusha shuhudia watu wengi sana wanapotea. Yaani penati haina mwenyewe. Na ndio maana waga tunataka sasa hivi mechi zetu tunataka tumalize mapema sana. Tunataka tumalize mechi dakika 90 tu. Sasa hivi hata ukitupa dakika 10 tunataka tumalize mechi.
Bwana tetesi nasema kwamba Mayele yuko njiani anakuja Bongo, vipi?
Ni uhakika hiyo. Wewe ndio wasiwasi, hiyo ni uhakika za ndani hizo nakupa. Hiyo ni uhakika na kila kitu kiko vizuri tayari uongozi umeshaonesha nia. Mo Dewji aliposti yeye mwenyewe akasema kila kitu kiko vizuri, kwa uhakika kwamba kila kitu kiko vizuri. Unyama ni mwingi. Ubaya ubwera.
Anarejea Bongo.
Ubaya ubwera.
Ubaya bwela mimi nikajua imeisha, kumbe bado inaendelea.
Wewe hii inaendelea mpaka msimu kumalizika.
Kwa hiyo Mayele Simba moja kwa moja.
Yani sasa yani kwa Simba hii hapa bro, yoyote tunayemhitaji anakuja.
Naweza kumchomoa pale Pyramid lakini
Hilo halina tabu kwa sababu ninachokuambia bosi ameuliza wana Simba mnahitaji kitu gani? Na watu wamekwisha comment, wameshaonesha kwamba tunahitaji kitu fulani. Kwa hiyo bosi hawezi kurudi nyuma. Tajiri yule kijana yule bado anahitaji kufurahi, anahitaji kuenjoy. Kwa hiyo ni mpenzi wa Simba, ni mwanachama wa Simba na anaipenda Simba haswa haswa. Atamleta, hiyo ni uhakika.
nikushukuru sana.
Pamoja sana, unyama mwingi.